Wewe pana mimi pana ogopa wewe. Uko sawa?
Haiwezi.
Thank you so much, my great people. Good afternoon. 3:53 p.m. AINEAH NABWERA hapa hivi. Nilikwambia kwamba nitakuwa na mgeni nafahamika kama Chofri. Chofri kutoka maeneo ya Bungoma. Ametrend sana, ametrend kwa hizi mitandao and is doing so good kabisa kwa hizi mitandao. So of course karibu sana kwa Ainea Live Talk Show. Karibu kabisa. So kabla niongelee mambo ya Chofri hapa, wacha nikuongeleshe mambo ya Kakamega Dental Suite, Mega Mall second floor, next to SHA offices. Sawa sawa watu wangu, kama uko Kakamega town, iko sawa? Oh, nipige intro kwanza. Haya, sorry basi. So watu wangu karibu sana. Intro. Haya, thank you so much. Mlikuwa mmeniambia mjaanza aje bwana. So thank you so much watu wangu, karibu sana na Ainea Live Talk Show 3:54 PM, na leo nilikuambia kwamba niko na mgeni kuanzia saa 9. Tumekuwa na mgeni anafahamika kama Dennis Oronje. Dennis Oronje alipata 426 marks KCPE na akapata B plus high school, lakini hakuenda college. Najua umefuatilia, umesikiza history yake, umesikiza what happened, everything, mambo vile ilienda. Hopefully niko sawa kabisa. Thank you so much. So today of course niko na Chofri. Chofri, msanii kutoka maeneo ya Bungoma.
Habari
Karibu, karibu mtu mkubwa.
ukoje?
Niko fiti.
Yes.
Thank you so much for coming.
Finally tukakutana.
Tukakutana. By the way, jamaa mimi tumeongeanga tu naye kwa mitandao.
Yes.
Leo ndio siku ya kwanza nimekutana na Chofri by the way.
Aha.
I'm so happy sana.
Asante.
Nimefurahia sana. Thank you so much for coming. We really appreciate kwamba umekuja. Kabla sijaongea mambo ya Chofri, wacha nikuongeleshe mambo ya Kakamega Dental Suite Director. Kama uko sawa nikuongeleshe mambo ya Kakamega Dental Suite Mega Mall second floor. Watu wangu wa Kakamega, kama unatafuta mahali pa kuosha mdomo, kusugua meno, kung'oa meno, hii shughuli zote, make sure kwamba you visit Kakamega Dental Suite Mega Mall second floor. By the way, Kakamega Dental Suite wamekubali saa hii as we speak, wanakubali insurance ya Jubilee. Jubilee ni wale watu ambao wanafanya kazi na Kakamega County, actually wale wanafanya kazi na county, Kakamega County, Bungoma County, wakina Chofri hapa, Busia County, Vihiga County, like county zote Kenya kama unafanya nazo kazi Kakamega County, I mean, Kakamega County Dental Suite wanakubali insurance yako. So if you are a teacher also uko na insurance ya AON, wewe ni mwalimu wa high school, wewe ni mwalimu wa kwa AON inakubalika hapa Kakamega Dental Suite Mega Mall. Pia if you're working with wewe ni askari jela, uko na insurance ya askari jela, wewe unafanya na KPS, Kenya Police Service, tembelea Kakamega Dental Suite Mega Mall second floor. SHA Comprehensive inakubalika Kakamega Dental Suite Mega Mall. Wale wa SHA Comprehensive means you're working with the public offices. Wewe unafanya labda na Huduma Center, unafanya na hizi ofisi za serikali. In fact, utakuwa unafika hapo haraka sana. Hey, watu wanangoja kusikia Chofri. Chofri wewe, mimi napiga advert sana.
Alafu unajua jaambia watu kama wewe umeinvest kula kidheri sana, pia inafaa uende pale Kakamega Dental.
Ehe. Anda kalia menjira ya mbona kono.
Alafu kama wewe pia ni mtu unajua tumepita zile enzi za ohula saili inone luusi. Unajua ilikuwa huko nyumbani wanafunga uzi tu kwa meno na wanakuambia toka nje.
Toka nje. Alafu toke na inatoka hivyo inatoka mara moja hivi.
Na wanatoka na ulikuwa na hesabu ya kung'oa meno moja mnang'oa tano.
Unang'oa tano.
Inakuwa noma sana.
Of course sasa we. But wale mbona tulikuwa tunang'oa meno tunarusha nyuma.
Ndio atusikue na nini ama unaweka ndani nini ya kuku kama siliokoho ama siliokoho
Shin. Kulanga musio omutiomera. Wikwe sisi huwa tunaita omutiomera.
omtiomera. Oh, si tunaita kama siliokoho.
Kama siriokoho.
Eh,
So watu wangu of course, Chofri yako hapa. Ulikuwa unasema Chofri anakuja saa ngapi? Amekuja, niko na yeye hapa hivi. Chofri, tuanze tu haraka haraka.
yes.
Labda kuna mtu ambaye amejoin saa hii anauliza Chofri ni nani?
Chofri ni content creator from Western Kenya, specifically Bungoma County. Majina ya mama yangu na baba yangu yenye walinipa Tiny Mutali na mimi nikajiongezea Chofri. So kwa hivyo sahii naitwa Chofri Tiny Mutali. Hiyo ndio official name.
M-Pesa.
Ni hiyo tu bado.
Najua chenye una argue, but wadosi huoperate hivyo.
Sasa na argue nini bro? Na argue nini?
EACC bro, EACC. EACC.
Evidence hebu na argue iko wapi?
Na sasa unashtuka nini?
Mimi sijashtuka chochote, mimi nimeulizia tu, mimi sijaargue chochote, nimeulizia tu hapa hivi.
Ah, iko hivyo.
Aya, sawa sawa basi, pole kabisa hiyo. So niko hapa na CHOFFURI, CHOFFURI mwenyewe tuko naye hapa ndani kabisa watu wangu. Na amesema kwamba anaitwa
Tiny.
Tiny
Yes. Mutali.
Mutali.
Mutali
Wewe mwenyewe ukajiongezea CHOFFURI.
CHOFFURI, yeah.
Okay. Niko hapa na Tiny Mutali aka CHOFFURI. Niko naye hapa ndani ya nyumba watu wangu. Watu wengi wanakuona kwa skits lakini hawajui CHOFFURI halisi. Tueleze nje ya kamera, ni wewe bado unachekesha ama uko tu serious kama wanafunzi wa form 4 waliona mock results?
I think unaweza kuwa unaongea, kucheka mtu ni personal decision, right?
Okay, all right.
Unaweza kuwa unaongea vitu but hazibambi mtu.
Okay.
Juu hata hiyo pia ni kitu huwa naona na demi yangu. Hakuna kitu mi huongea demi yangu akacheka, you see?
Kweli.
So anionangi kaa niko funny.
Wewe demu yake wewe.
Something of the sort. So kuchekesha watu inaenda pia na around vile unakaa na wasee.
Vile unakaa na wasee.
So sidhani, sijui kaa niko funny nikiwa na watu.
Lakini wewe mwenyewe unajua uko funny.
Not per se, mimi hufanya content specifically, niko na script na pass message. Kucheka ni kwa reali ya mtu.
Wewe ukitaka cheka, ukikosa kucheka.
We bora upate concept yenye mimi nimetengeneza nayo.
Okay.
Yes, kwangi specifically ati motive yangu kwa content ichekeshe mse. Yeah. Kucheka kwa niaba yako.
Hiyo ni kwa niaba yako kule.
Najua vile kuchekesha mtu ni ngumu.
Ni ngumu bwana.
Unachekesha mtu ameachwa na mbaba ama uchekeshe mtu amemfungia rent ni ngumu.
Ni ngumu sana, uwezi hiyo.
Yeah. Yeah.
Umekuwa kwa line, watu wengi wanasema kwamba CHOFFURI ni mtu ambaye of course haters hatuwezi control, hata mimi niko na haters wengi sana. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba CHOFFURI ni mtu ambaye hataki kuona ukiinuka. Alisema kwamba alisaidia demu wa Facebook akapanda, lakini yani kuinuka kutoka kuinuka.
Kuinuka aje yani Luto? Oh, nimedhani ati umesimama na mtu taki.
Wewe mwenyewe umesaidia akisonga mbele. Ni kweli?
Mimi nimewahi wapi sitaki kuona. Hizo ni unajua allegations are there. That's why unaona mimi hata kuzireply na kuanga ngumu. Mtu unajua, some of us, like for me, I believe like I'm just a destiny helper.
Okay, okay.
Alright? Unaweka hapa hii kitu bidii yake mwenyewe msongeshe. So wewe una limit kama nani? At what nini unatumia criteria gani kusema ati umesaidia mtu ama umefanya kitu hutaki mtu amove? Haiwezi happen.
Iwezi happen hiyo.
Haiwezi happen.
Because watu wengi walikuwa wanasema example tu ya yule demu wa Facebook, kwa kwamba uko na hii shida pale Kitale vile Obinna alileta show kule nani, kwa kwamba kuna mtatizo sana kati yako na wao.
Yeah. Nah, that's no.
Ukasema kwamba ama wakasema kwamba Obinna lazima awa recognize nyinyi kama wasanii wa Bungoma.
Haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
The whatever I posted was misquoted.
Okay.
Because personally, mimi, I believe I've done enough to get the support of my people from Western Kenya.
Okay.
Bro, napigania nini kwenda kwa show ya Obinna? When me personally niko tu na following yangu yenye nimetengeneza organic followers from scratch.
Okay. Okay.
I have more than 100,000 subscribers.
Okay.
I'm followed by a half a million of people. I have like 2.2K people kwa TikTok. Ni watu wagani mi napigania tena nataka waende ni wanione? Mimi I only go place penye niko invited. Mtu ameheshimu brand yangu, ameni invite, anasema okay, kuja fanya hivi na hivi.
Okay.
My thing by that time, hata huwa sitaki kuiongelea cause it just cause some a misunderstanding na wasee. Unajua fans ni mtu mwenye anaweza ongea chenye anafikiria.
Kweli.
Wewe unaweza sema hii maji ni hii ni maji. Na mtu mwenye anaangalia hii live anaamua anasema hii ni nguli, hii ni chang'aa.
Hivi.
Okay.
Me, I just wanted something to be inclusivity na the entire team.
Okay.
For example, like mimi nikikuja hapa and I believe wewe unatoka hapa na naona kazi yako unafanya hapa, my first thing ni kukupigia simu nikwambie, bro, kuna businessman ako Kakamega, anataka nifanye show huko, but na feel ukiwa part of it itakuwa more of your people pia wakam juu mi naweza kuja hapa Kakamega, hakuna watu wananijua.
Okay. Okay.
Unajua sisi tunafanya content tofauti, Kibukusu, wewe unafanya ya huku.
Okay. Okay.
I will need people to talk to, watu wa kwenu, so I will make sure that najaribu kukutafuta ndio niamshe ka following. Some of us unaweza enda event hakuna watu.
True, true.
Hey, umetengeneza jina, uko na following, uko na kila kitu, but unaenda hakuna watu. So it is good to communicate na watu ya ground.
Hapo tu. Kwa watu wa ground. Hapo tu nikushike kidogo, kuna show ilikuwa kule Nairobi, I think Express Launch something Mombasa Road hapo.
This one.
Express Launch. Nikaona kuna fan hapo wakapost, wakaweka pale poster. Kuna kitu ulipost na mtu akakuja tu comment, ndio maana show za Kiluhya uendangi ama huwa uitwi, na ukamjibu kwamba mimi huwa sifanyii ugali na kuku na soda. Nakumbuka I was so keen, eh?
Yeah, nakumbuka. Yeah.
Mbona uliambiwa fan kwamba ufanyie ugali na kuku na soda? Kwani wasanii wanaendanga kukula ndio wanaenda nyumbani?
You see, the problem is investors wamegundua kwamba you can have all Luhya people. You can have all.
Shika hapo, shika wewe, shika. Wewe
Hata umeenda event ya kukula wewe.
Number one, niko wapi? Niko nyumbani watu wangu. Kumbuka kwamba ni the live talk show with AINEAH NABWERA hapa. Ainea live talk show, na niko ndani ya Amanda Resort, the best hotel in Kakamega County, Kakamega Town and Western Region at large. So wewe kama unatafuta mahali pa kuenda kutafuta kuweka conference facilities, unatafuta mahali pa kulala, the best vitanda, hiyo mambo yote, make sure kwamba visit Amanda Resort, the best hotel in Kakamega Town and its region. By the way, Amanda Resort kitu ambacho huwa kinanifurahisha na wao, they're so private. In a private place, kila kitu iko sawa, yani ukiingia hapo hakuna stress, oh, nini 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 hapo. So wewe fika Amanda Resort, alafu utakuwa unapata the best services hapa ndani ya Amanda Resort, the best hotel in Kakamega Town and its region. Unajua umetaja ugali ni kabini, hata sikuwa nataka kuongea advert saa hii. Tuendelee.
So that is it.
So umesema kwamba investors wamegundua kwamba Waluhya wanaweza wekwa kwa posta moja
With small peanuts. Mtu analeta, wewe unaonanga most nini group zetu, like kama poster ni ya Waluhya Fest.
with small peanuts.
Unapata kila celebrity ako kwa hiyo poster. Mwenye you feel kwamba huyu angeenda hiyo show moja.
Okay.
We niambie, kama wanaweka wasanii tuseme 8 kwa posta moja. Assume huyo msanii mmoja analipa 100,000. Kwani mtu ataweka 800,000 kwa wasanii wote wa Luhya for one night?
Bwana, unakuwaga na akili mingi, unakuwa na akili mingi.
Haiwezi happen. So kumaanisha payment yao it is low. Mtu anakulipa shilingi bora make sure umekaa kwa gari.
Bora ame make sure umekaa kwa gari. Sawa sawa. Didendis Kina watching you live from Kabula Pastoral Center. Thank you so much. Pauline Mbulika, CHOFFURI, kelele za chura zisikuzuie kunywa maji na kutengeneza content zako. We love you so much. Kama mnapenda content, okay, sawa sawa Western guy. CHOFFURI Samir Wafula, not true. My brother CHOFFURI is a real man, okay? Caleb, oh, kuna mtu ameanza matusi hapa ni aje. Caleb Wanjala, kwani show, okay, show iko wapi? Show to Commander Resort is called AINEAH Live Talk Show every Tuesday. Tunakuwa hapa tunaongea, tunapiga story na maselebu kama kina CHOFFURI hapa hivi. Haya, Samir anasema kwamba CHOFFURI ako na roho. Okay. Hey.
Rombai.
Anasema uko na roho chafu. Unajua nilikuwa nime Aina, asante kwa kuwakilisha comedy za Kiluhya, asante. Huyu anaitwa Nick Nixon. Oh yeah, nakukubali sana mtu wangu. Jacob Willis Kopi, salimia CHOFFURI. Asante Kunyola, good. Thank you so much sir. Nimekuona hapo hivyo. Hey, haya, Ainea, you are my namesake for call. Continue booming bro. Thank you so much. Mbona mtu aamke tu aandike uko na roho chafu bro?
Sasa ndio nimekuambia kila mtu ako na personal observation yake.
Okay.
Alright? Na mimi sitaki mtu anipende. You get it? You will be a stupid man having more than 500 Or I have a million of followers, no expect wote wanakupenda.
Okay. Ah, uongo hiyo, huwezi kupenda wote.
Then kwani wewe ni jaba ni? So mi hata naruhusu wakuwe kama 300 wananichukia, 200 wanipende.
Eh. Okay.
So no problem.
No problem.
Yeah, hiyo si shida.
Uko sawa kabisa.
Matusi tumeanza nayo kutoka kitambo.
Haya, sawa sawa. Mtu anauliza hapa, Wamocha alienda wapi? Wamocha Classic ulikuwa tumemzoea kwa skits zako, ako wapi?
Sijui.
Mliacha kufanya kazi pamoja?
Sijui tu kama wewe. Yeah, ni vile tu kila
Kunywa maji ya manda, nywa maji ya manda kwanza.
mtu aliamua afanye shughuli yake.
Eh. Okay.
Yeah, that's all. Mambo mengi, whereabouts zake, ni nini anafanya saa hii.
Okay.
Pia mi ni fan tu wake, naangalia shughuli yake kwa mtandao kama watu wengine.
Munitafutie fan. Unajua hii interview hii inaanza kuwa moto kabisa. Munitafutie fan hapa, kumechemka. Of course niko na CHOFFURI hapa. Swali langu tu ilikuwa rahisi, mbona mliacha kufanya kazi pamoja na Wamocha?
Kwa sababu kila mtu ana brand.
Okay.
Yeah.
Okay.
At first time yeye alikuwa atengeneze jina. Na vile alitengeneza jina akafeel kwamba anaweza fanya shughuli peke yake.
Okay.
Hatukuwa na mkataba ya kusema ati lazima nimkatalie. Alienda afanye shughuli yake. Na ndio maana akaenda nikabaki kufanya shughuli peke yangu.
Na kuna wakati niliona Wamocha akipost sana kwa mitandao akasema kwamba CHOFFURI amenipigia simu akanuonya, ama niseme uonya ama uon. Akasema kwamba nitakuua. Ushaiambia Wamocha unataka kumuua?
Wewe ulisikia kweli?
Sikusikia.
Yeye alisema.
Yeye alisema.
Yes, wewe hukusikia. Na ndio maana hiyo story mimi siwezi ongelea, ni mtu mwenye nimeshtaki.
Okay.
You get it? Because with that allegations zenye huyu boy amekuwa akimake every time, amenicreatia a certain team pale mtandao.
Okay.
Unaona kama huyu mwenye anakuja anasema una roho chafu.
Okay.
There are some of the people wenye wana believe ideology ya huyo boy kukuja kusema nataka kumuua.
Okay.
Do you think mimi ni mtu mjinga mwenye naweza piga simu na najua simu inatrackiwa na DCI na kila mtu niambie mtu ndamuua? Siwezi kuwa mjinga hiyo kiwango. Naelewa? Yeah, so mambo yake mimi mingi siongeangi kwa sababu ni rafiki mwenye alikuja kutafuta usaidizi.
Okay.
Na usaidizi wake ilikuwa atafute vile anaweza lea kipaji chake.
Okay.
Na mimi kama rafiki nikafanya hivyo. Kwa sababu hakunipata kama sifanyi kazi. Nilikuwa napiga shughuli sana kutakia 2019 up to saa hii miaka 6 bro.
It's a lot.
Nimepiga shughuli na yeye ananipata kama ananipata wakati nishatengeneza subscribers more than 60,000.
Okay.
Wewe unajua kutengeneza tu hata 1000 subscribers vile ni mchezo, yeah.
Noma, noma, noma. Haya, sawa sawa.
So na tena lazima aongee hivyo ndio trend.
Eva ndio trend. Sawa sawa. Na kuna labda hii safari yako ya content creation, kipindi gani ulifika tu mahali ukasema haki ya Mungu mimi nimechoka? Kuchoka kwa Kibukusu mnasema haki ya Mungu kuulwa.
Kulwa.
Yaani nimechoka, sitaki content saa hii, I'm tired. Kipindi gani ulifika ukasema haki ya Mungu mimi nimefika mwisho?
Yeah, ilikuwa last year. Hata si because bado na feel sijaifikisha place nataka in terms of film na full board tu ya content creation. Yeah. Niliwacha tu kufanya artist management. That was last year.
Okay.
Penye nilifeel kwamba I really need time to, because I went bankrupt in terms of kumanage your company.
Okay.
Pesa zikaisha na pia nikaona ni vizuri niwache nijipatie time ya kurestructure kidogo.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa. Western guy anasema Oga Obinna wa Kakamega AINEAH NABWERA. Hey, kwani mnaamini Oga Obinna wa Kakamega? Okay.
Usikose kusoma ya Collins.
Collins Wangira, lakini CHOFFURI naye ni bure. Wamocha alikuwa sawa, huyu kujibeba ndio shida zake.
Hey. Anasema ukweli by the way. Unaona?
Unajua unaniogopesha hata kusoma.
Anasema ukweli because
Sasa wewe unataka kunikosanisha na guest wangu, si ndio?
unajua kitu ni kwamba ni you see hawa watu unaona saa yako kwa hii live yetu ana watch. Anakuja kunitusi mimi huku.
Okay.
Na asubscribe kwa channel ya huyo Wamocha mwenye anafanya nini? Anasifu. Right? Ukiona kama huyu jamaa mwenye wanasema ako sawa, mbona saa hii miaka 3 Ako na subscribers 19,000 mpaka sai 3 years.
But aliacha kufanya usanii?
Si anafanya.
Anafanya.
So watu wengi most wana dedicate energy yao mingi kutusi mtu badala wa support mtu wana feel kwamba ako sawa, because wange support Wamocha angekuwa penye wana feel ako sawa.
Okay. Ako sawa. Okay.
And some of us we do a lot.
Okay.
Yeye kukua kwa seti yangu ni nini? Wanajua nani alikuwa anaandika script.
Ideas zilikuwa za nani?
Wanajua nani alikuwa analeta idea. Wewe unajua msanii si msanii bila idea.
True.
Wanajua nani alikuwa anafanya production. So Collins, wewe ni Gen Z bana. Jaribu kulainisha maneno.
Haya, sawa sawa watu wangu, 3 Evam. Watu wangu, niko hapa na CHOFFURI na kumeochemuka hapa. Naona mambo zima na unatafuta mahali pa kununua, unatafuta mahali pa kununua ng'ombe, ng'ombe ambaye itakupatia maziwa. Unasikia wase? Unatafuta mahali pa kununua nini?
Ikhafu.
Ikhafu. Hiyo inakupatia maziwa. Make sure kwamba you visit Evam Dairies. Evam Dairies inapatikana Ikolomani. Ng'ombe moja inauzwa by the 250 shillings, 250K. Na inakupatia maziwa 100 liters per day.
Ikikula nini?
Mimi nimepewa advert nisome.
Inaku. Oh.
Mimi nimepewa advert nisome. Nini shida huyu jamaa? Mimi nasoma advert.
Pole. Pole ndugu yangu. Umeconfirm ni 100. Usikuje pigwa na client ndugu yangu.
Kwenda huko. Anyway, so kama utafuta ng'ombe, make sure kwamba visit Evam Dairies, inapatikana Kakamega. Na ng'ombe moja wanauza 250K, alafu ina 250,000.
200,000. Hiyo ni kondoo ngapi ndugu yangu?
Lakini itakutolea maziwa.
Wachana na nini? Mbuzi tu. Convert hiyo 200 mbuzi tu.
Toa hiyo nani. Naona huyu jamaa anaanza kunichokoza hapa hivi.
So unasema nikichukua ya 200,000 nikipatiana kwa kina msichana moja 250.
250K, 250K, yeah.
Yes, na tunamalizana.
Umemaliza mahari.
Nawaambia hizo ng'ombe 12 nimeweka kwa moja ndio hii.
Umemaliza mahari kabisa. Hauwezi rudia hapo tena.
Hari.
Na kwangu umemaliza mahari kabisa. Anyway, so kama unataka ng'ombe utajua what to do and visit those nani. Uhusiano wako wewe na Millicent aka Dem wa Facebook as we speak ukoaje?
Bro, unajua sijui ulisoma aje shule Kiswahili.
Nilisoma tu shule vizuri.
Na sasa maana ya uhusiano. Uhusiano upi?
Uhusiano of course, si lazima usikuwe uhusiano wa mapenzi.
Kuwa na be specific.
Sio wa mapenzi. Uhusiano mimi na mtu anaweza niuliza uhusiano wako na AINEAH ukoaje? AINEAH simpendi, si rafiki yangu.
Wewe wacha.
Hivyo.
Ama tumia Kiingereza basi. Uhusiano. Mimi uhusiano mingi najua ni uhusiano ya kimapenzi, uhusiano ya hapa na pale.
Haya. Haya basi.
Okay.
Ile unaelewa ya pili hiyo.
Okay. Milly ni dada yetu. Yata yako na mimi.
Okay.
Yes, anafanya kazi. Mimi nafanya kazi. Tunaongea wakati kuna issue.
Okay.
Nikifeel kwamba nafaa nimpigie simu ndampigia. Akiwa star atashika ama asishike. Nikiwa na biashara ndampigia. Na pia kama amepata client wa kumwambia atafute CHOFFURI, atanitafuta. Yes. So the relationship is nice.
Okay.
Mimi sina maneno na yeye. Na pia yeye najua hana maneno na mimi completely. Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa sawa, anaitwa hapa Pauline Patrick Wanamu Cheche, I love this so much. Kasi ndai senati rawena mno sana. I like CHOFFURI Kijembe, anasema ameinua wasanii wengi. Nakumbuka akimleta majirani hapo Red Cross nikiwa MC na Chambers. Tuko nyuma yake, wako nyuma yako, huyu anaitwa Kijembe. CHOFFURI is a nice guy, nimemjua kutoka kitambo. Mwambie mnifollow ama ufanyaje.
Yo, mfollow.
Okay. Lakini CHOFFURI, hiyo hatuwezi rudia, tulikuwa tushapita hapo sawa sawa tu wangu. So kuna siku mtu aliniambia, alikuja kwa comment section yangu akaniambia kwamba AINEAH, ukiendelea kuact kwa Kiluhya hakuna mahali unaenda. Na mimi naona kwamba umefanya content za Kibukusu sasa uko na wafuasi nusu milioni. Mbona mtu aseme kwamba nikiact kwa Kiluhya hakuna mahali naweza enda? Maoni yako ni gani?
Ni sawa tuna pia vile mimi naambiwanga.
Okay.
Na unfortunately Sijui ni wapi mbali wanataka niende nipite hapo.
Nilisikia ulisema hutaki kupita na ulisema content yake ifike Nakuru.
Wacha tu ikule unaona tu kianza tu kuingia Eldoret, wacha ishie hapo.
Eh.
Kifika Kakamega. Unajua you be contented, unasikia? Yaani
Kuna ujinga ya.
kuwa mtu ambaye una appreciate chenye Mungu amekupatia.
Mm.
Alright?
Wewe ulisema ikifika Kisumu
Hata kama basi watu wa Kakamega waitaki, wache ifikie tu Shanda. Unaona tu hapo Shanda ama Mumias. Ikianza tu kutoka Kanduyi ibaki Kanduyi.
ibaki tu Kanduyi.
Yes.
Hauna haraka.
Sina haraka.
Mm.
Pressure nini?
Pressure ya nini? Okay.
Pressure nini?
Hakuna haja ya pressure.
Wa usikii AINEAH, acha nikushow.
Ehe.
Mimi personally, msee akiniambia leo ati I'm not successful, hajui mimi mwenyewe nimetoka wapi.
Eh. Okay. Mm. Okay.
Alright?
Yeah.
Haelewi story yangu behind me, nimetoka wapi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Let me take you back kidogo.
Okay.
Mimi usanii sijaanza leo. Na before 2019 nifanye video moja ishike. Ndio nyinyi sasa muone Kibukusu ni na Kiluya inaweza shika mtu akipiga content.
Okay.
Mimi ni mentor wenu by the way.
True, yeah. Appreciate it.
Yes, kwa local content creation. Ndio watu wengine wakuja waseme kumbe no actor lubu kusibandu banyababo. Elomo no lulai sijui ndasunga. Ndio watu wakaanza kutoka. Tumepiga shughuli ndugu yangu.
True. Mhm.
Tumepiga shughuli.
Mm.
Nakumbuka mimi mwenyewe nikikuja town ati sasa unajua kwetu na tao si mbali. Mimi nimeosha vyombo kwa hoteli. That's why unaonanga live zangu mingi naoshanga vyombo.
Mm.
Ni kwanza nilikuanga waiter kwa hoteli.
Okay.
Na unajua nafanya hiyo shughuli na bado uko shule. Unajua tao ni place iko fiti wana. So umetoka story ya kuosha vyombo kwa hoteli na bado napiga usanii. Mimi ni msanii sasa, naimba ngoma. Nilikuwa napiga rap zingine mpaka nikiingia hivi stage wananifukuza. Juu nilikuwa naimba vitu haziendi.
Unaweza kumbuka moja?
Ba nilikuwa napiga, nilikuwa na ngoma nyingine.
Piga moja, nitaka kufukuza hapa.
Ngoma hatari sana ilikuwa inaitwa ati hiyo time sasa ulipozaa ameshika.
Mm.
Nimepiga hapo mstari mwingine gospel ati time tulikuwa na nini hii ya mdundo.com. Ukienda Mdundo saa hii, ukienda Mdundo utafute Tiny Dimalon.
Oye, mdundo nakumbuka. Mm.
Ngoma hapo.
Ulikuwa unajiita
Msanii hatari, ngoma nimerekodi 100 songs.
Tiny?
Demalon.
Ladies and gentlemen, wapi
Nimeingia stage ndio hiyo sasa.
Ehe.
Kuna hata wajamaa wamekaa hivi nasema yo mimi ni msanii. Kufunga macho ni kuabudu, kuabudu ni kufunga macho.
Ehe. Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani anapiga nafasi vijana.
This guy na.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa Masha akasema bana huyu boy atoke stage. Na unajua sasa hiyo kiwanga upcoming umekatalia stage mbaya sana.
Eh.
Hapo
Tourist hotel ya.
tourist Kanduyi.
Ehe.
That is 2015. Nikatolewa stage na wakaniambia ni wana cut and raise. Nisiwahi onekana kwa hiyo list.
Aibu.
Nikaenda nikaperform Chwele. Mimi na rafiki yangu fulani hapa anaitwa producer Jilo na majamaa wangu wengine hapo.
Mm. Mm. Mm.
Tukapigwa machupa bro.
Hakuna kitu mnaimba?
Mpaka hapa kwa mguu nilikatwa chupa hapa.
Hakuna kitu unaimba?
Unaimba yani wajamaa wataki vitu zenu.
Okay.
Nikakuja nikafocus kuwa sasa producer kwa studio.
Ukaanza kufanya nani production sasa.
Sasa nikaanza kufanyia msanii Steve. Hapo ninalala studio, nikioshanga studio.
Mm. Steve mmoja. Steve K.
Steve. Steve K by that time, so unajua sasa Steve ameanza 2012, 13, 14, ameshika.
Mm. Mm.
So hapo mimi kwanza hiyo sasa December ndio nimemaliza class 8.
Okay.
Fagianga studio, nalala studio, najifunza hapo.
Mm. Mm-hmm.
So hiyo struggle yote yenye nimepiga kwa mziki mpaka 2019 nikapiga hiyo vitu ya mziki, nikaona hakuna place inaenda, nikaamua nijoin shule, kurudi form 1 sasa weja shule.
Okay. Ukauacha mambo na muziki sasa.
Nikaenda sasa shule after 3 years, na huko shuleni bado niko narudingi tu kufanya kazi.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unafanya kazi ya garage, hizo vitu zote.
Hizo mahasol zote hizo.
Then umekuja 2019 umepiga shughuli imekubali.
Okay. Mm-hmm.
Umeanza kupata fans.
Okay.
Utapiga kelele nini? Ukiangalia, yani you can now have your own house, nyumba yako, content inakupatia kama hata 5000 kwa mwezi, hauibii watu.
Okay.
Mimi the reason why niko na, ukiingia tao Bungoma, maboys wote wako street, huwezi niguza because wengine wao ni saini wakubwa rika yangu, tulilalanga na wao hapo tao.
Okay. Hapo tawa.
Sijui hatujaenda mbali, sijui unafanya local content, sijui uko tu hapo.
Mbali ni wapi?
Mimi namuuliza mbali ni wapi zaidi penye nimefika.
Mbali ni hapa Kakamega umefika hapa. Hapa mbali ni hapa Kakamega umefika bro, lakini
Na hata ukiangalia Waluhya tuko watu wangapi?
Waluhya
Waluhya in this country, we are the second largest community.
kitu inaleta shida hapo, wanasema kwamba Waluhya wako na dialect, yani tinomo tinomo tinyi tinyi.
Leave away that. The Bukusus, we are 48%.
Okay.
All right?
Okay.
Then the remaining 52% tumegawana, wa Marachi, wa Wanga, wa Tachoni, hizo nini zote. We are just one. Hakuna ati Mluhya ati sijui nini. Because nikikwambia saa hiyo Riena, mno, unajua nini nasema.
Mno.
Na ina apply all over.
Nimesikia.
So sisi ni kitu tu moja, and of which hiyo kitu ya kusema ati sijui tuko kabila tofauti tofauti ndiyo inafanya watu wanadhani sisi ni wachache.
Wanadhani sisi ni wachache.
Sisi ni watu wewe huwezi kuombea Msapere na Mluhya kuzalishana kwa kitanda. Hey, huwezi happen. In fact ni kama tuko number 1. Eh?
Sawa sawa. Kuna kuanga na shida between anasema kwamba content creator haifai kujihusisha na mambo na siasa, mambo na politics.
Okay.
Unaona hiyo kitu. Nasema kwamba wewe wachana na mambo na content, wachana na mambo na siasa, wewe fanya content, wacha comedian. Nimeona juzi mtu akakutroll kwa comment akasema usifikirie hao followers ndio watakupigia kura. Mbona content creators ama comedian huwa mtu?
Kwa sababu wana feel wengi wote wenye wanakuambianga usijiassociate na siasa, wanajua impact yako, chenye unaweza fanya. Wanajua transformation unaweza change ukijihusisha na siasa.
Okay. Okay.
Wanajua role unaweza play kufungua watu macho. Na wanajua vizuri chenye unaweza deliver ukitumia hiyo content kufanya mambo ya siasa. Kwa hivyo wanaogopa.
Okay.
Ndio maana wanakuambia usijihusishe.
Okay.
The way this country it is right now, everybody has to be part of the political class. Whereby lazima watu waulize maswali. Kwa sababu gari ikipanda bei haipandii tu mtu mwalimu peke yake. Pia wewe content creator unapata shida.
Okay.
Vile rais aliingia hata kufanya mambo yake ya akianza kwa assume office. Uliona akaanza kututax sisi content creator. Wale watu tumekuwa tunapata tu nini fiti kutoka nini US. Saa hii Google ina tax Kenya na ina tax pia wapi na America. Hizo ni taxes mbili. Na kitambo ilikuwa unapata tu tax moja kutoka US kama wewe ni non-citizen wa US.
Okay.
So unapata inakuwa part of us. Na pia sisi tuko na familia za watu huko nyumbani, tuna watoto, tuna mandugu wako shule. So tukichangamkia pia siasa ku make some correction si mbaya.
Okay.
Yeah.
Sio mbaya hiyo. Sawa sawa. Thank you so much watu wangu, of course niko na CHOFFURI, hapa, comedian, content creator, sijui naongea wapi, content creator kutoka Bungoma and for Cho Jeff. Sawa, thank you. Kutoka Kakamega. Sawa sawa, naona mtu anaongelea tai yangu sana. Tai yangu nimepiga look ama nimevalishwa na Jeff Collection. Jeff Collection inapatikana Kakamega. Unaona vile nimeng'ara? Imeshika haijashika?
Umevaa vizuri.
Imeshika.
Sasa hii utavaa ukienda wapi?
Hii ni kazi.
Apart from ukitoka hapa.
Kaa hapa si afu nilipe ukishatoka hapa.
Ah, bana.
Unanilipa 10,000. Si sitaki kuambia watu umenilipa, lakini unipe 10,000 je.
Uki assume sasa. Assume sasa.
Umenilipa 10,000.
Wewe
CHOFFURI umenilipa 10,000. Sasa hii ni kazi hii. Mbona unaambia watu sina kazi?
ni sawa, okay. Apart from wewe kuja na hii hapa, si ni kanisa tu. Kuna ndio najua hii ni look ya ofisi.
Uso unipe 10,000 bwana CHOFFURI.
Ah, basi. Okay.
Unipe.
Nimekubali.
Umenilipa?
Nimekubali.
Umeharibu advert yangu anyway. Watu wangu Kakamega, kumbuka kwamba Jeff Collection ile inapatikana pale Dharau Street inauza the best nguo mzuri Kakamega Town. Na pia wanauza nguo on wholesale and retail. Sasa kama unatafuta nguo, make sure kwamba unatembelea Jeff Collection.
Wanauza blanketi.
Wanauza blanketi, wanauza mattress, wanauza kila kitu.
Okay.
Sasa wewe ni kutembelea tu hapo, alafu unaenda unajua una chanyamazia hapo.
Wacha.
CHOFFURI, kuna msanii anakuona hapo. Anataka kuingia kwa usanii kesho. Kesho ni lini, Morgan?
Wednesday.
Kesho ni Wednesday. Anataka kuanza content kesho ama skits kesho. Saturday akuwa ashapata pesa. Mwambie kitu.
Wacha tu aingie atajijibu. Ama. Because si rahisi. Si rahisi. Na mimi kuna kitu nimefurahia. Hawa wajamaa wadhamini wenye wamekuamini na kukupatia hizi brand na kukupatia nafasi kuadvertisia kazi zao kwa platform zetu kama hizi. You know, Western Kenya entertainment industry ingekuwa mbali sana kama tungekuwa tunapata support from business people na from political class.
Okay. Okay. Okay.
Number one, we are the most funniest people.
Okay.
Ukiona kitu ya kuchekesha watu ati hakosi kuwa Mluhya.
True.
Ukiona jamaa anatembea style fulani funny ati huyu anaweza kuwa Mluhya. Jamaa mwenye ana sura mbaya ati huyu anaweza kuwa Mluhya huyu. Jamaa anakula sana kwa competition mingi.
Ungeniambia tu. Ungeniambia tu pa sura mbaya ndaelewa.
Sasa si uone mkono na kuonyesha.
Oh.
Naona kuonyesha. So something like that. So unapata sisi kama Luhya people, we are good in entertainment sector, but we are not thriving.
Okay. Okay.
We are not making so well.
Okay.
Kwa sababu gani? Because unapata watu wana biashara. Mtu ako na jua kwamba you can use 40 million to build a building or a hotel and also invest like 3 million or 4 million to do marketing. But unapata watu kama wangu huko Bungoma, they can use a lot of money to do construction. Lakini when it comes to marketing, ukienda pale na proposal, you get it? Bro, hapo unalipwa na chakula.
Hey, hapana.
So that is what I'm trying.
Kabisa.
Political class ina happen hivi.
Okay. Okay.
You are doing well. Unajua hizi vitu most pia ziko na connection. Unaenda pale. You get that Safaricom, they are doing something in Western. For me, I work with Safaricom.
Okay.
Yeah. For me, I can't complain.
Okay.
And I work with them because of a few friends who have done some connection hapa na pale, nikajipata niko ndani. But unapata we have most of creative artists. Sasa hii simu huko ama governor hapa Barasa, Fernandes Barasa apige kwa Safaricom ya Kakamega aseme kuna kijana anaitwa Nabii Nabwera anafanya kazi nzuri sana. When you are doing your local promotions, he has a good touch with the local people.
Consider him.
Mpatie nafasi bila kuwapatia shilingi. Those people will pay you.
Okay, true.
It will advance your music.
True, true.
Kuja angalia watu wetu kama Steve K.
True.
Hapa Kakamega angalia watu kama Shitoka.
Okay.
Angalia watu kama mzee mzima Msindi.
Msindi. Okay.
Sidhani kama kuna mtu kwa hawa watu wako na gorofa. Sidhani. Na sidhani kwa hawa watu kama kuna mtu ana V8. Na najua ukienda kwa Shitoka saa hii.
Wewe, director, disclaimer. Mambo ni yake. Mmezuziana na hiyo.
I'm just trying to say the truth.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Wasanii wa Western hakuna wako na gorofa.
Because nani ako naye? Nani? Nani? Mimi mwenyewe sina. Na mimi ndio baba yao sina. You get it? So Ara, that's true. Kwa sababu wao wenyewe bei yao mbaya.
Kuna uchaji pesa ngapi?
Bei yao mbaya. Mtu amebeba band, for example, mtu amebeba band ya watu 18. Kuna kupiga kengele, kuna kupiga ngoma na wanapiga 30,000.
Wametoka wapi mpaka wapi?
Bungoma wamekaa Msamaria mwema mpaka Nairobi.
Mpaka wapi?
Wakati Prince Indah anakuja na watu wangapi? Watatu. Set, eh? Vijana watatu set. Anapiga elfu yake 450.
Shida yao jamani nini?
Ah, sina kwambia bana. Wewe niambie utacompete aje na huyo jamaa?
Bro.
So Luo people, Luo musicians wanapiga video safi. Kuja hapa angalia video kama tuseme ya Msindi ama ya Steve K ama ya wajamaa wetu. Kushutia tu kwa malami.
Shoot kwa lami huko kidogo kidogo, umeingia katikati ya mto because of the budgeting.
Like,
Unanipata? Hata views zetu ni mbaya. Kuna vijana wadogo ndio wanajaribu sahi kupiga shughuli inafaa.
bro.
Vijana, the upcoming artists ndio wanajaribu kushoot vizuri. Hata Vixen tu wetu wa mavideo wenyewe low budget mbaya sana kaka. Na
Wewe wacha bwana. Wacha mambo yako.
kama nakudanganya,
Wacha mambo yako.
ingia pale YouTube, tafuta ngoma ya AINEAH NABWERA, angalia Vixen wako ndani.
Wewe mimi siimbi wewe. Yeah, no, I'm not singing.
Kaka, kuna hit ulitoa kaka.
Ah, mimi sijaimba mimi.
Kuna hit ulitoa.
So Geoffrey anajaribu kusema kwamba does it mean sisi wa artist wa Kiluhya we are cheap?
Not cheap.
Yes.
We have not made art business. Mimi nikiwemo pia.
Ndio maana tunachukuliwa hivi hivi tu.
Hivi hivi tu. Unakuja unaambia jamaa bana, unakuja kuambia jamaa ati mimi ni CHOFFURI, ni content creator, mtu hatari sana bro.
Okay.
Nahitaji unipatie nafasi, nitakulipisha 500,000.
Okay.
Jamaa anakuangalia shati, anakuangalia viatu, anakuambia acha ujinga bana.
Mtu anakuangalia.
Chukua 7,000 bana. Weka hutaki toka hapa uende.
Sasa Geoffrey, sikia. Sasa okay. Okay, umeomba 500 amesema ako na 7,000.
Acha bana.
Na bro, hujakula.
Sasa ndio nakwambia. Sasa ndio shida number 1.
So tufanye aje basi? Solution ni aje?
A solution ni kwamba we should not focus on how many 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 production we want to do.
Okay.
Let's invest in art.
In quality.
Let's make our art quality.
Okay.
Bro, Prince Indah akikuja hapa ama anyone from Luo ama akina Samidoh akikuonyesha video yake hivi unaona kuna pesa ndani. Utaona hoteli, utaona V8, utaona nini, utaona dem pia dem ameweka kwa Vixen ni brand. Umepiga na Azziad yako ndani ya ngoma, si eti unamtafuta kingono, unamtafuta kikazi. Umeweka hapa Azziad, umeweka nini, production ni safi.
We kwanza umetaja Azziad. Nilikuwa nimesahau hiyo, umenikumbusha. Ushawahi tafuta Azziad umwakwe Vixen wako akakataa?
Nilimtafuta akaniambia sifiki bei baba.
Akakataa.
Nikamwambia sawa, na ulikumbuka unakumbuka yeye mwenyewe akajibu akasema yeye hanijui.
Kwa alikuomba ngapi?
Azziad aliniambia ati unaona, acha nikushow. Aliniambia tunashutia wapi. Alikuwa very keen na location, alikuwa very keen na production. Juu huwezi fika hapo na unashoot na Nikon. Unanipata? Kamera anataka red kwenda juu.
Okay. So ukamwambia okay, nataka kujua budget.
Mimi nikadhani ni wasichana tu wa kawaida.
Okay.
Nikamwambia pia atakuwa excited kukutana na CHOFFURI. Unaona?
Kumbe hujulikani huko juu.
Kijana handsome. Kadhani kijana handsome atakuwa excited pia kukutana na CHOFFURI.
Kijana handsome, eh? Okay.
Na pia ni brand, mimi ni brand. Nikamwambia nampiga 5,000 yake na nimlipie kabu akuje. Akaambia mjinga wewe, mpumbavu wewe. Pelekea mama yako anunue sukari. Anaambia pelekea mama yako hii anunue sukari.
This guy. Uko na ujinga wewe sana wewe.
So unapata quality iko low. So inakuwa shida uki approach hotel, mtu anataka, we niambie mtu mwenye atakataa kupatia Samidoh 350,000 aperform.
Okay.
Kwa sababu akiangalia tu video anaona tu hela.
Kwani Steve Case ni brand?
Si ni brand.
Kwani anaomba ngapi?
Na ukiangalia vizuri sai Steve pia amegundua kitu nasema, anajaribu kumodify.
Okay. Okay.
Unaona juzi ametoa ngoma na Obinna.
Oh, okay, yeah.
Na ukiangalia hizo suti zake zenye alikuwa anavaa zinafika kwa magoti, saa hii amezikataa because anagundua hazina hela. Umeona? Saa hii anapiga luku. Ukiangalia Steve K wa kitambo na wa saa hii, anaanza kudigest, anajua yenyewe music needs money, music needs investment, and that is the direction Steve K is taking right now to make money kupitia music.
Okay, investment. You have to invest, yeah. Okay. Right. Okay.
Hata mimi mwenyewe sitoi content. Sitoi content frequently, najaribu kutafuta good quality production. Yenye nikipiga hivi, napiga ma auditions za mademu wa Bukusu. Napiga auditions za any girl mwenye anatoka huku. Demu mwenye nikimpaka makeup inakubali.
Mnapiga kitu safi.
Dem nikimpatia nguo fulani avae inakubali. So that by the time tunatoa hivi quality, nikikuja niambie jamaa ya Amanda kwamba ndugu yangu, I need 400,000 deposit. Yote ni milioni, lakini weka 400,000 ndio tupige shughuli. Ataone yenyewe huyu kijana ni mtu ako serious na kazi yake.
Lakini wakati mwingine kitu ambacho kinafanyika, we are so desperate. Tuko desperate.
No, we did not know that art is business.
Unajua Chofri, mimi nikitoka hapa kama mimi hizi brands zote sijawahi tafuta. That's why niko na brand marketer. Sasa huyo anatuma yeye anaongelesha watu wanaelewana, then we do the other things. Lakini wewe mwenyewe wewe ukitoka hapa uende hata kwa msemo unafanya Safaricom, uende Airtel uanze kuuza, naitwa Chofri, nataka kufanya ninyi kazi, naitwa, do you think watakuchukulia serious ukienda mwenyewe kuuliza kazi?
That's lack of professionalism.
Yes. I think hapo ndio mahali labda tunakosea. We go ask for ourselves.
So ndio najaribu kukuambia right now we are taking art as business. And as a good business we should invest in.
Okay.
That's why you have these gentle people here.
Okay.
You have your marketer, you have your cameraman, you have sijui nani nani nani, you have editor, you have your PA.
Okay.
It is not for a show off. You are trying to package yourself to become the best person.
Okay. Okay.
Like ukifika mahali pia wanajua wenyewe huyu jamaa na biashara yake ni mtu anapewa heshima.
Okay.
Kuna wakati tulienda mahali kupiga show, ndugu yangu, mimi nilienda ndugu yangu fulani anaitwa Sokoto.
So, by the way, Sokoto akukuja next.
Jamaa wangapi?
Sokoto anakuja hapa next.
Tulienda na yeye watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Tulipewa chakula. Si ndio wasanii watu wamengoja na tunakulia kwa store ya hoteli. Tunakulia kwa store ya hoteli. Maji kwa vikombe ya thermos ya jui. Wewe wacha nikwambie. Na unajua tulikuwa tushakula deposit 35 3500.
Mlikula 35 deposit. It's
Yote jumla tulikuwa tumeitisha 7,000 sisi wawili. Hiyo ni 2020. Nasema hii pesa kwani ingeanguka tuokote.
Sasa unajua
Ndugu yangu, tunamaliza wanatuambia hatujauza.
haya ndio hiyo point.
Hatujauza.
So ilikuwa muuzaje?
Hatujauza sasa hiyo 35 jilipeni tu hivyo. Saa hiyo mshakula deposit. Mna show inaisha saa 9 usiku.
Hauna fare,
Na wanawakumbusha wanafaa wafunge show, na wanawauliza tuende wapi? Haya, mlikuja na gari ya Kahaya. Amesimama hapo nje jamaa ya Kahaya. Mlimwambia tutafika tukupea mafuta. Wewe hapana tena.
Haya, sasa shikilia hapo kidogo bwana. Benson Andafu anasema poleni sana. Ukweli Chofri Vinma 254 hatuna songs, video very poor. Bright Fresh looks really good. Asante sana. Oh, okay, achana na hizo sawa. So Chofri unasema kwamba sisi Waluhya we are not packaging ourselves very well. Na ukifanya wanasema we have the potential, we are funny.
Lakini we have potential.
We are sisi tuko funny.
We have the potential. Na tuta change your game, bro. We are the one to change that game.
Yeah, true, we have to.
We are the one. Unajua kwa nini watu wengi hawapendi mambo yangu mimi? Ati najisikia sijui nikoje. Because niko na standards.
Unajisifu. Okay.
Mimi show chini ya 30,000. Appearance, si show.
Okay.
Si jibaba.
29.
Yaani wewe ukiwa na birthday yako unataka tu nikuje nijumuike na nyinyi tukule. Hiyo tu na nyinyi tu kwa hali tu.
Ukule tu tena ushibe.
Huku tu sasa ni huku.
Kwa huko tu.
Ni elfu ngapi? 30 tu.
29.
Asichukui mimi.
It's
Sasa 30 ni yangu yani. Alafu shilingi 10,000 juu ya mimi kuja sasa. Gari utaweka mafuta nikuje hivyo. Na ukikataka, lakini Nairobi siingii mjini. Mimi ukiniona mjini niko kwa show, sipigi chini ya 70,000. Na si eti nakuja kuperform.
Show ya mwisho ya Express Lounge ulilipwa 70K.
Nilikuwa kwa posta.
Kuna siku kuona.
Uliniona kwa posta? Lakini si nilikuwa Nairobi. Aha.
Goja.
Show ya mwisho nimekuwa Nairobi. Nimekuwa kwa show ya mwisho hapa place inajiita
Sio Express Lounge hiyo hapo.
si Express. Kuna show iko place sijui club inaitwaje but nakumbuka building.
Kuna ingine?
Mombasa Road somewhere here.
Okay.
Walifika bei yangu. Walifika bei yangu, walinipa 65,000. Mimi nikaenda show nikapiga shughuli. Nikarudi nyumbani. Nikaenda kupiga na tena si eti na kazi mingi stage baba. Jina kubwa tu kwa posta. Kijana niingie stage niwasalamie, niwaambie nimekuja na tukunywe pombe kwa amani. Tusikuwe na vita. Usilewe udunge mwenzako chupa. Hivyo tu. Na mimi narudi nakaa chini na mama. Unajua sasa mama ako Nairobi siku hizi. So unakaa hapo, yeye amekaa hapa, mimi nimekaa hapa, basi unamaliza na unaenda nyumbani.
Okay.
Lakini wenzangu
Lakini bro, wenzako wanafanyia elfu ngapi? 1,500.
Hata si 1,500.
Ugali na kuku.
Unasikianga wanasema ati na usijali, utakula na utakunywa.
Sasa
Alafu anasema ati wasanii watano wapewe mzinga. Watu wanaume watano mzinga. Unadhani mzinga ya Hennessy?
Bro.
Chrome. Heshima mbaya sana hiyo.
Sawa, CHOFFURI, tumesikia baadhi umejitangaza kuwania kiti cha ubunge wa Kanduyi 2027.
Yes.
Kweli?
Ni kweli.
Je, hii ni hatua ya kweli ya kisiasa au ni skit mpya pia? Labda unatafuta una clout chase na ubunge. Ni kweli unataka kiti?
Kwani wewe mwenyewe vile uko hivi, ni what does it take for someone to become a member of parliament?
I don't know.
You don't know because you have not tried.
Yeah.
For me, I've done my research so well, and I think for the way I've been leading my other people, and I think they are calling from me, and the way things are going, and how people loves me in my village.
Okay.
Wachana na mambo ya Facebook. How I resonate with my people in my village. Huwezi ninyima hiyo nafasi.
Okay.
Na nadhani tena najua hii ndio muda ya vijana kuwa viongozi. Hakuna wakati kama huu. Yes. Na nimeamua. Si wale pia wanapita wako na mama kama mama yangu. Na pia wao si walianza kama mimi. Yeah, so
Juzi umekuwa kwa strike ya mambo ya Nzoia. Ya Nzoia?
sikukuwa around, lakini nilipatiana maoni yangu kupitia mtandaoni. Yes.
Huku kwa round.
Yes.
Okay.
Kuenda strike haimaanishi wewe ndio mzuri unapinga, because hata sisi wenyewe hatutaki hiyo Nzoia. Kwa mfano mimi siitaki kwa sababu imekuwa one of the biggest pillar ya conmanship kwa Bungoma County. Kila mwenye anasimama kura anasema anaenda kutengeneza, anaenda kutengeneza. Na wakati anapita kura atengenezi chochote.
Umekuwa critic wa kwanza wa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Kuna siku ulipiga hapo post ukasema kwamba hao wanasiasa mbona wasaidii wasanii huku. Unakumbuka uliandika kitu kama hiyo? If I'm not wrong.
Si critic. I don't
Kuna siku uliandika tu huyo speaker ukao. Kuna mambo uliandika pale ukaeleza.
kuna mambo mengi nimekuwa nawakosoa, hata juzi nimewakosoa kwa mambo ya youth fund allocations na vitu kama hizo.
Okay. Okay.
So mimi huwaeleza tu vile iko, na naonanga ni kama ni jukumu yangu kama kijana mwenye ni mfano wa vijana wengine ambao wanajituma sana online kuongelesha viongozi kwa njia aidha ya kuwapost kwa mtandao ama ya kuwatumia ujumbe privately, vitu kama hizo.
Okay.
Haiko personal.
Haiko personal.
Ni hali tu ya kuona yeye ndiye kiongozi yako, na inakuwa vizuri sana wakati opportunities zinacome pia wao wanakuwa kwa nafasi ya kutusaidia, kwa sababu wengine wetu tungekuwa mbali, but ni kwa sababu tu ya lack of support next na exposure kwa the right tables, ndio maana mambo yetu haiendi.
Okay. CHOFFURI anasema kwamba adui wa Mluya ni Mluya mwenzake. Wewe unafikiria kwamba viongozi wale wako pale juu, wacha wale wa chini, wale wa juu, wanatuangusha sisi kama wasanii,
Hata si wasanii tu, kama jamii.
Kama jamii?
Yes. As a community.
Kivipi?
You know, ukisema kama wasanii utakuwa specifically na wewe mwenyewe.
Okay.
As a community, kuna vitu mingi sana zenye we as the community of Mulembe we could have benefited.
Okay. Okay.
Because being the second largest community, if we call, they have to respect. All right?
Okay.
And then you find that we have the right people pale when we feel that they are representing us, but they are not doing things for us.
Okay.
Wanasiasa wetu wa huku nyumbani wanapenda watu wetu wakuwe vipofu, hawapendi wafunguke macho.
Okay.
Na alafu differences zao. Unapata watu wa Kakamega hawaelewani wa Bungoma. Watu wa Bungoma hawaelewani watu wa Busia. Wa Busia hawaelewani watu wa Vihiga.
Okay.
Wa Trans Nzoia hawaelewani na watu wa Bungoma. Unapata maendeleo haikuji.
Okay.
Unapata if they speak one voice, inakuwa rahisi.
Okay.
That's why tunataka transformation. Bro, bila political support hakuna kitu unaweza fanikiwa.
Hakuna.
Because right now hata maisha iko juu, ndio maana watu wengine hawanunui nguo kila wakati, because utanunua nguo na huna chakula.
Watu wengine maisha ikikuwa vizuri ndio unaona mtu anapiga luku, mtu anafanya, na tunaongelea wale watu wanaishi chini ya dola.
Chini ya dola.
So ukipata hao wangekuwa in a good space ya ku support their people wenye wamewavote in, be it member of parliament, senators and all that, maisha ingekuwa rahisi.
Okay.
Unaona barabara ya kutoka Kakamega mpaka Bungoma ingekuwa ni dual carriage kama hawa watu wote wangesema kwamba Kakamega na Bungoma, they are neighbors and they need to do a inclusive development.
Okay.
Watu kutoka Bungoma mpaka Kakamega ingetake 15 minutes ama 20 than easy 2 hours, because barabara ni ndogo, ajali ni mingi. So viongozi wakimake blunders huko juu inatu affect sisi watu wote wenye tuko hapa kwa kijiji.
Okay.
Swali lenye mimi ningetaka kukuuliza kwa show yako, ulikuwa hapa na minister
Minister anakuja after wewe ndio minister next.
youth, nini, culture and youth ministry inafanya kazi hapa Kakamega? Ni minister wa hiyo docket, si ndio? Anakuja, muulize hiyo swali.
Anakuja. Nitamuuliza.
Mwambie, mtamuuliza na mwambie kama haifanyi kazi asikule mshahara ya bure. Swali tu saa.
Haya, sawa sawa CHOFFURI, asante sana. Thank you so much for coming. We appreciate. I want to talk to nani Sokoto. Sijui tutaongea tu wote, sidhani kama unaweza ondoka hapa sasa hivi.
Unanidismiss aje kadi mwanafaa ende 6?
Sija kudismiss, sija kudismiss. Nani niletee kiti Sokoto ajoin tu hapa. Sitaki utoke.
Unajua huyu naweza muamkia kiti kwa sababu ya kimila yetu. Yeye si ni vakoki yangu, lakini mimi nafunga akuje ndani.
Ni vakoki. Ah, nataka mkae wote. Nataka tu akuje ndani. Sokoto, thank you so much. Niko hapa leo nimeshika hawa dosi wangu hawa. Keti tu, uko sawa? No, you're okay. Just sit, just sit, yeah.
Okay.
Sokoto will just join. Utamsaidia cameraman to join Sokoto hapa so that we can itakuwa Sokoto aketi pale.
Hii itakuwa sawa.
Sokoto. Papa Sokoto ni nini? Omukabi Sokoto. Karibu sana. Orisunani.
Asante.
Orisunani inamaanisha nini? Orisunani inamaanisha?
Kwa nasema nini?
Nasema nini? Nipe Amanda. Oh,
10. Weka tu hapa 10.
niweke 10. Oh, tujaze 10 eh?
10 ikue 5.
Tujaze 10 eh? Ikue
Si ni 16, ikue 15, ikue 17 sasa. Ongeza tu hapa 10 itakuwa 17. Hapa juu.
so ipige 750.
17 sharp.
Sharp.
Yeah.
Ipige, unapiga 10 amalizie hiyo.
Itakuwa sawa.
Saa ina shida. So watu wangu, of course niko hapa na Papa Sokoto. CHOFFURI, umefanya kazi na Sokoto muda mrefu. Umefanya naye muda mrefu. Unajua mimi personally huwa na face challenges. Labda nataka utanisaidia na idea hapo hivyo. Unakutana na mtu leo mfanye kazi, kesho anataka pesa. Na labda wewe mwenyewe hata hujatengeneza chochote. Like uko dry tu hivyo. Lakini maneno ya watu, CHOFFURI anakutumia, mimi naambiwa kwamba AINEAH unatumia mtu fulani, unatumia, unatumia. Mbona sijaisikia unatumia Sokoto?
Huyu ni mtu mzima.
Na niko na akili timamu.
Na uko na akili timamu.
Timamu.
Wewe
Unajua hakuna venye uta expect. Mimi niko napiga content na CHOFFURI.
Okay.
Ye nimempata already ako na following.
Ako na followers wake.
Hiyo ni platform yake yenye anatumia pia kupata unga yake.
Okay.
Na ameniita na akaniambia sawa, pia mimi nataka we ukuwe na following.
Okay. Okay.
Hivyo.
Okay.
Hiyo following ndio pia inaweza kusaidia upige tinga.
Letea Sokoto maji bana.
Unaona? At the end of the month mimi mwenyewe labda sijatia bidii hii platform yangu inipatie pesa kama ya CHOFFURI na nianze kumwambia kwamba yeye ananitumia.
Okay. Okay.
No. In fact kunipatia hiyo following ndio the best thing than kunipatia shilingi 1000.
Leta ingine. Okay. Kupata shilingi 1000.
Yeah.
Okay. Sababu unajua wakati mwingine mimi na I go through a lot. Mtu anasema umeunda pesa mingi TikTok, vile unajua nyinyi mnajua maneno TikTok hailipi chochote, sio? Lakini unapata mtu anasema kwamba TikTok inalipa pesa mingi, wewe unatumia wenzako, which is not okay.
Yeah.
Sokoto kwa dakika moja tu. Sokoto ni nani by the way? Labda mtu mwenye amekuona mara ya kwanza.
Sokoto. Okay, my name is Abraham Buyela.
Okay. Buyere.
Buyela.
Buyela.
Yes.
Okay.
I'm 32 years old.
Umeamua kusema miaka.
I'm married to one wife who is a woman.
Jamaa,
Really? You can, you know, vile vitu iko sahi, you can be married to one wife and who is a man.
Who is a man?
Yeah.
Ama namna gani?
Yeah, wangu
Yes.
Who is a man? All right.
ni woman.
Okay.
So what I do is that I'm multi-talented. I do Luhya poetry, comedy, authorship na acting.
Okay.
Yes. Hizo ndio nafanya.
Okay. Hapo mahali pa married one wife hapo
Ni one.
Ameona bibi anaona.
Anajua.
Ameona bibi akana. Oh yes.
Ameona sio. CHOFFURI, pressure ya mtandao, pressure ya uceleb, CHOFFURI. Pressure ya uceleb, wewe ni celeb unajulikana na hauna pesa. Wewe najua uko na gari. Au uko na gari hiyo hiyo uko nayo.
Hiyo tumehai.
Hiyo umehaya kuja kunitisha.
Hii tumehai. Ehe.
Anyway, pressure ya mtandao, labda unajulikana zaidi na hauna kitu. Unapata wasanii wengi wanakuwa depressed, stressed up because mtu haexpect kukuona umepanda matatu. Sababu anajua uko na following.
Lakini unajua nini AINEAH? Kutrend na kujulikana ni tofauti na kutengeneza pesa.
Okay. Kutrend, trending and making money, two different things.
They are two different things.
Okay.
And the early people will understand that the better.
Okay. Okay.
Because okay, una trend halafu.
Alafu.
Okay, unajulikana halafu.
Alafu.
Someone like Jalango is a good definition of kutrend na kutengeneza pesa.
Okay.
Wakati Jalango walikuwa wanafanya vipindi zao za Papa Shirandula, they had nothing.
Zero.
Wakati akina nani, they had nothing. Na sahi Jalango ako wapi?
Ako juu kabisa.
Sahi ni mbunge.
Okay.
Sahi alifanya kwa radio. Fame inakujanga na mioto inapiga inapiga inapiga. Sasa na unakuja una balance.
Pa, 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 pa. Na balance ya.
Alafu ku maintain industry ni kitu ngumu sana.
Kabisa tu.
Mimi wale watu tulianza na wao waliwacha.
Unaweza kuwa uliacha watu wangapi? Wale ulifanya nao wanaweza kufika wangapi? Mimi nikuambie kwa hesabu yangu pia.
Watu wengi, watu wengi sana.
50?
Hata si eti walifanya na mimi, wenye pia walikuwa wanajaribu kufanya kama mimi by that time.
Oh, okay, yeah, kama wewe. Yeah.
Walichoka because ilifika wakati wanaona hakuna kitu.
Walichoka, yeah.
So kutrend ni tofauti sana. Alafu pia pressure ni kitu yenye haifai iweke mtu. Mtu kama mimi, pia pressure ni kitu ingenitoa timeline. Right? Mimi still naishi kwa apartment mahali. Sijajenga. Na si eti niko na pressure juu nimeona mtu wa juzi amepiga content, amefanya nini? Amejenga.
Amejenga ama amenunua gari.
No. Ama amenunua gari. No.
Okay.
Kila mtu ako na yani Mungu anapangianga kila mtu na njia yake, road yake.
Yeah.
Yes.
True.
So kufanikiwa si mabishano.
Usi kabisa tu.
Unaenda tu hivi unapiga hivi content vile sisi tunapiga hivi, then time inakuja una relax, unakuja unapata gig. Kuna day moja utapigia tu mtu gig ya 10 million na inakufungukia.
Utakuwa umeomoka kabisa.
Umepiga shughuli zako. So pressure zinafaa zina regulate.
Utakuwa umeomoka. Okay.
Yeah.
Okay. So kwa kijana mdogo ambaye anakusikiza ama anakutazama saa hii, anataka kuingia kwa nani, kwa usanii. Changamoto gani unaweza mwambia kwamba akiingia kwa tayari ataface hizi changamoto?
Ya, pressure ya social media. Alafu pia challenge kubwa sana kama ataanza nini bila passion, ana expect money.
Oh, ukikuja na tamaa ya kutengeneza pesa.
Hiyo inakupea pressure sana mpaka unaweza quit. Ukianza biashara yoyote, anza kwa sababu uko na passion na utapata pesa.
Kuna moyo. Okay.
Ukikuwa na passion, ukianza kama uko na passion, passion ndio inakudrive, utapata pesa.
Okay. Utapata pesa.
Lakini ukitaka, kama unataka pesa ndio inakudrive, hautapata hiyo pesa.
Utapata hiyo pesa.
So the basic thing should be passion.
Ikuwe passion. The basic thing
Hiyo ndio ikuwe foundation.
ikuwe ni foundation.
Hata wewe AINEAH, wacha nikwambie, hapa saa hizi hii show yako itakuja kuwa na millions of following na utakuwa na deals kubwa kama unaifanya ukikuwa na passion.
Kabisa.
Na kama sio passion, utakwama.
Kabisa tu.
Yeah.
Hiyo na mimi huwa nawaambia kila siku. Huwa nawaambia kila siku kwamba ukifanya usanii na tamaa ya pesa huwezi make it. Ukiingia alafu ukuwe na mentality CHOFFURI ati fans wanakuo pesa. Hii following ya 500,000 hii mbona hawajanitumia pesa? Ukiingia na tamaa ya kutengeneza pesa ndio maana watu wengi wanapotea.
Yes.
Unaingia unataka utengeneze kesho pesa. Bro, Hao mafans wako na pesa za kukupatia, lakini convince them. Convince those clients ndio wakupatie hiyo hiyo pesa. Sokoto, pia uko na azma ya kujiunga kwa siasa now that ndugu yako toka nitoke ako pia unataka kuingia kwa siasa?
Yeah. Lakini for now namsupport kwanza, yeye aende apate, kwa sababu yeye akipata ni kama mimi nitapata.
Na ufike huko ukataa kushika simu zetu.
Yeah. Na hata mimi kwa hii mambo ya siasa nimemkopesha yako pesa mingi sana. Anatembea hapa na pale, anakuta watu wanataka wanunulie uji na hana kitu kwa mfuko. Sasa mimi na expect akifika arudishe mkono.
Bungali, bungali.
Anasema ukweli.
Huwa nakukopesha kidogo.
Patia
Ushamkopesha ngapi?
Figa yoyote, lakini mingi yenye nilimkopesha ni 5,000.
Ya kununulia watu uji.
Uji, alafu pia yeye unajua akienda mbele ya watu inafaa ang'are. Sometimes ameenda amepita tu kwa duka, amesema nimeona shati mzuri yenye naweza vaa, waseme ni mbunge.
kweli.
Na bana unajua ku neutralize story bwana. Yaani hujataka kubishana.
Na sasa unajua ni mtu anaweza toa evidence. So una
I love the way you behave. Yaani kumaliza mambo mengi pa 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 pana.
kweli.
Ushamaliza.
Kabisa.
No, wakati mwingine naangalianga bwana comment mtu amekutupia kitu pale kwa Facebook. Ningekuwa mimi. Ningekuwa ni mimi mtu amenitusi hivi.
Unge.
Kuna siku ingine mimi sitakuogopa, nitakuuliza hii. Kuna siku ingine mtu alikuja akacomment vibaya sana. Mimi sitakuogopa bro. Unajua mimi nimekuita nikufanyishe interview. Wakasema kwamba uli sacrifice mtu ati ndio upate fame. Geoffrey.
Na ningetoa huyo mtu kafara ningekuwa hapa kweli. Biashara ya kutoa kafara ikomo pesa bwana.
Iko na pesa, iko na pesa.
Iko na pesa kabisa.
Biashara ikomo pesa. Ingekuwa eti tulipiga hiyo deal.
Iko na
Mkatoa mtu kafara.
Wala la la. Wewe interview tungefanyia karibu. Nakuelezea. Tungekuwa hivi huku chini barabara hata hatuna pahali pa kupita.
Mbona mafans wanapenda kujudge watu ukivaa nguo tu? Like sasa mimi unajua nimevaa tu saa hapa.
Shida ya watu wanafikirianga Mungu haezi bariki mtu.
Okay.
That's the problem.
That's the problem.
Because God is supremacy. You know, God can bless you in stages.
Okay.
Can bless you today with fame. Can bless you tomorrow with a family.
Okay.
The other hand can bless you with some money to buy food for your family.
Okay.
And next time can bless you money to stabilize your business. And then can bless you, boom, to become a greatest business cartel.
Okay.
You know? So the way people profile God as somebody who doesn't have powers to bless somebody, and they are Christians, I don't understand.
That's why wanasema wanaanza kuleta na mambo kama hiyo. Of course.
Yes.
Asante sana. Thank you so much for coming, my good people. Nimeshukuru sana.
Asante.
Haraka haraka tu. Hii inakuanga haraka haraka tu. You are celebrity crush, celebrity crush, Geoffrey?
Mdem.
Dem, celebrity crush. Unasema huyu nikipata yeye.
Bro, I'm 8 months in a very serious relationship. All right?
Bro.
Let me finish.
Sir.
And
Vitu sikii vitu anaongea.
I won't want to have an issue with my
You are lover, wife to be.
love. She's already my wife, so.
Anaitwa nani? Shout out. Nataka kupiga nduru hapa. Shout out.
Mambo ya nilionyesha kila wakati wakichukua, so nimechoka kutafuta nikileta wakichukua, so
Unaonyesha wakichukua.
bana mimi
Kuna kijana baadhi anapenda kukutusi kwa mtandao sana.
yeah.
Anaimba, he is called nani? Anaitwa Pacho Boy. Pacho Boy?
Yeah.
Anapenda kukutusi sana bwana. Anasema
Na unajua nilimwambia siku tutakutana.
Kila mtu atoroke.
Na nilimwambia anatoka Bungoma, lakini nikamwambia asiwahi panda gari inatoka Webuye ikikuja Bungoma.
Serious. Ulimwambia una serious? Utamlima.
Yeye si ati ndamlima, yeye apandege tu gari inaenda Nairobi. Hata akitaka kuja Kakamega apitie tu hivyo.
Hapa Kakamega. Akuja Kakamega.
Pitie hiyo njia nyingine. Lakini Bungoma situkuje huko. Atakutana na mkono ya sheria. Okay?
But hawa watu wanakutusi ushaishika mmoja ukapeleka ndani.
Nimewatengeneza. Wewe tulia, tulia, tulia.
Nitulie.
Tulia. My lawyer is working on something.
Paperwork. Unajua huwezi enda kotini bila evidence. Si unaona wao wenyewe wanaongeanga tu hadharani, nimeua so, nimeua fulani, wanashoot video.
Evidence. Uko na majini, una shoot ya haya.
Nimeweka hizo vitu zote. Na machozi yangu wakati nalia Mungu anaweka kwa chupa. Ndio
Siku moja utataka wakuonyeshe ni huyu uliua tarehe fulani.
si ndio ndawaita tu kotini. Watakuwa wote. Na wanasoma wanasema TikTok tarehe 15 ulipost video ukisema CHOFFURI aliua mtu fulani.
Haya.
Koti na kuitisha utuambie evidence yake iko wapi.
Evidence.
Haya, so and so ulipost ukasema ako na majini, tunataka utuonyeshe ilitoka Uganda ama Tanzania.
Ama Mombasa.
Hivyo tu, yani tu itakuwa kazi rahisi hiyo siku kotini sana.
Eh?
Ndio maana uoni mimi situsi mtu, kwa sababu naelewa hii simu bro inaweza kuweka ndani miaka mingi sana.
Okay. Okay. Kabisa.
Kuwasha tu hivi kamera uongee kitu, it can shut your dreams completely.
Okay. True.
That's why huwezi misuse simu.
Labda wanataka kutrend.
Na sasa ndio watatrendia ndani. Unaona?
Haya, sawa sawa, hiyo umehepa, hiyo ya celebrity umehepa. Omwami Sokoto, celebrity crush?
Anajua ni
Nani? Si, yani mtu mwenye naonanga kwa mtandao na namtaka akwe bibi yangu, bibi ya Jay-Z.
Mwenye unaonana unamtamani.
nani Beyonce?
Anyway,
Huyo huyo.
Siwe pia, siwe ikawa. Unajua kuna ndoto zingine ukiota
Huyo
haziwezi fanyika.
usikojee kwa malazi. Unaona?
Hiyo mwambie amke.
Na nimemjaribu kumtafuta mara kadhaa.
Na unajua the funny part, huyu jamaa umdm.
Anajibu. Walai.
That's the funny part.
Kweli.
Wana mDM tu kila mahali.
Very serious, huyu ana mdm.
Instagram, kwa TikTok, bora penye namuonea tu. Na DM.
Au pia mpatie msomo kama CHOFFURI vile aziwahi panda ndege atoke huko akuje Kenya.
Na
Utagwamilia. Unajua watu wa Bungoma mnapenda kugwamilia kwa ndege.
ujuzi ndio mingi
Mnagwamilianga kwa ndege.
sana.
So umesema Beyonce umehepa. CHOFFURI, what's your favorite meal?
Sisi bana. Chicken chapati.
Wewe acha mambo yako chapati, mleo unakula chapati.
Mimi ni cool kid bro.
Favorite? Wewe acha mambo yako hiyo. Favorite meal Sokoto?
Napenda ugali na kunde.
Na kunde.
Ongezemo nyama kwa kunde.
Tayari sana.
Sasa wewe
Na ama ingine yake najua inaitwa City Party pa.
zitipatipati gani hiyo sasa?
Mboka tu fulani huku iwe na mea tu on his own.
Kuna mboga nzuri sana.
CHOFFURI, hii ni haraka haraka tu, very serious. Mtu akikwambia describe Sokoto, ni jamaa mmefanya kazi na yeye, wacha tujifanye hayuko hapa, ni mtu wa aina gani?
Si mjamaa mfiti hivyo sana vile watu wanafikiria.
Bwana, mimi naongea polepole na nadhani kuwa serious, kuwa serious, kuwa serious.
Okay. That's number one, it's true. Huyu jamaa si mfiti hivyo vile wanafikiria.
Okay.
Ni jamaa na hii ni kitu huwa namuadvise. Ajifunze ku come through. Unaona?
Come through.
Unaona vile unaweza kuwa kwa ngori, alafu mshtue umwambie, hey, come.
Okay.
Anakuzanga ni ngori gani? Unaona?
Kwanza ajue ni ngori gani.
Akisikia ni mambo na mangumi utamcheki. Okay, so first thing ni jamaa hawezi come through. Either uko kwa war in something.
Mangumi ya kuji.
Akuji. Juu ni muoga pia.
Okay.
That sector.
Okay.
But about the talent, ni jamaa ako na talent top notch.
Kabisa. Okay.
Ni jamaa ako na slow ya bidii. Mi na believe hangekuwa penye ako hapa. Alright? Angeongeza tu bidii kiasi. But ni jamaa bidii yake haiko turbo.
Bado nikushikilie tu hapo. Bado ana work na CF Media? CF Media?
Sasa ndio production yake. Production ya kazi yake.
CHOFFURI, CF sio? Oh, mnafanya naye bado umemsign eh? CHOFFURI bana, interview yangu sijui
Sijamsign yeye.
Mimi ananifanyia tu free.
nitamaliza na wewe saa ngapi? Oh, ayana kufanyia free eh?
Hajanisign.
Okay.
Yaani nikipata kitu, unaona watu wenye wamesign wako chini ya lebo, wakipata kitu kuna percentage wanawakata.
Okay. CHOFFURI sasa,
Tena akona social media handles zao na password. Lakini mimi ananifanyia tu free.
oh, if you manage someone unakuwa na account zake details.
Sasa utaangalia aje revenue?
Sisi nadha
Wewe unataka kuforce mwenzako akupatie 10,000 na kwa nini yake ana?
Hajapata hiyo.
Why?
You have to be part of it.
Juzi nimekuona umesign, najua huyo Mango namjua. Huyu mwingine anaitwa nani umesign?
Fuazi.
Yes.
Fuaz. So ukisha sign ana you hand over the passwords and everything. Hiyo ndio maana ya kusign msanii, sio?
Yes. You give to the
Like kazi yake akiwa na muziki analeta, una produce everything.
Sisi ndio tuna produce, tuna approve, zinaenda.
Video video. CF iko na manager ama ni wewe peke yako tu?
Niko na management.
Niko na timu.
Kuna manager, uko na team?
Niko na team, niko na sponsors.
Nitakutembelea kule siku moja nione.
Utakuja.
Takuja. So kusaini mtu lazima akupatie the details za accounts na everything na kila kitu.
Yes.
Okay. Oh, unajua
Lakini mi pesa zenye napata zangu nakula zote. Sipati imo CF.
This guy is funny bana. Unajua mimi sijai kutana na wewe. You're so funny.
Yes.
Hiyo mko sawa, napenda hiyo kabisa.
Huyu ni ndugu yangu.
Ah, ko sawa kabisa. Haya, describe Geoffrey kwa dakika moja tu.
Geoffrey, mimi kulingana na venye namjua ni mtu mwenye no, hapana, mi nitamdescribe venye ako ni go-getter.
Unajua shida yenu mnaweka jokes. Ni
Mtu mwenye akitaka kitu atapata.
atapata. Okay.
Hadi venye anataka kiti ya ubunge, si ati anaenda tu kuvai, atapata.
Na wewe unachukua upie mara moja. Hata sasa wewe ni PA.
Yes.
Okay.
Sasa kitu ingine anajituma sana.
Okay. Okay.
Anafanya kazi kwa bidii ndio apate. That's why ametoka from nothing na amefika penye yako. Unajua hata yeye opportunity yenye alikuwa nayo ukilinganisha na yangu, mimi ndio nafaa kuwa juu yake, lakini yeye ako juu yangu.
Okay.
Shida tu bora apunguze tu wasichana. Wasichana. Huyo bibi mwenye ako naye abaki tu na yeye peke yake.
Ni vizuri hajasema nipunguze wanaume. You know, that's
Wasichana.
Good. No, it's okay.
Yeah.
Watu wengi wanapenda bwana, mimi singependa hata kuachilia, lakini sababu ya muda niwaachilie murudi nani,
ni vizuri amesema hivyo.
Bungoma.
murudi Bungoma watu wangu. Sawa sawa, lakini
Hata tu ni msichana tunaenda kuona bado.
Ndiyo.
msikuwa mnaenda kuona wangu.
Hapa hapana. Oh, kumbe huyu
Mnaenda kuona wangu, mnaenda wapi?
Waka around hapa.
We watu wa Kakamega, mkiona CHOFFURI na Sokoto mahali pengine, unajua mimi ndio king wa hii Kakamega by the way, kama hujui hiyo. Wewe vile unarudi Bungoma, AINEAH ndio narudi Kakamega. So ukionekana Kakamega, mnaenda wapi?
Hiyo ni yetu.
Na msiku mnaenda kunigongea. Mnaenda wapi?
Hata sisi hatufanyi. Bora apike.
Ah. Bwana ni mnyole munzu mwana ulupanga. Mlatia zimbro. Mazee, ningependa sana kuendelea na nyinyi lakini sababu ya muda. I mean, nimeshukuru sana, thank you so much for coming through. You see vile umeona is still a small thing. Lakini naamini kwamba tukiweka bidii na consistency tutafika mahali ambapo tunataka.
Kweli.
Sawa sawa.
Tutakusupport
Sikumaliza maswali lakini ni sawa tu, acha niguzie mwisho ujibu hiyo tukiendanga. Nani, Bungoma anaitwa Bungoma Goliath wa Niliona mahali pengine ulisema kwamba unataka umchukue umfunde atoke Nairobi akuje, lakini naona sahii anafanya na ame nani kidogo ako poa
Bungoma.
Sasa ndio nakuelezea.
kidogo. Ehe.
Na utakuja kugundua saa hivi tu anafanya.
Sijui nakuja next week ama nakuja lini, umemaliza mpaka sawa. Acha sana.
Ukikuwa umekosa hako pesa pia. Tutakupea.
Iko sawa. Ngoja tupige picha kwanza.
Oh, mamesa
Haya, tupige picha hapa mdosi ni boss na ukubwa wangu hapa.
nai.
Is this thing moving?
Sangalo wekaza.